Kampuni ya ndege toa Spirit Airlines imefanya maboresho ya sehemu ya masharti ya tabia na hali katika mkataba wake, ikibainisha kuwa abiria haturuhusiwa kupanda ndege na anaweza kuondolewa ikiwa amevaa mavazi yasiyofaa, ikijumuisha mavazi yanayoonyesha mwili kwa wazi, matiti yaliyoko wazi, makalio na sehemu zingine za siri. Zaidi hayo, shirika hili la ndege la gharama nafuu linakataza wateja kuvaa mavazi yenye maandishi ama maudhui machafu ya matusi au kuudhi. Hata hivyo, halijatoa ufafanuzi maalum mfano maudhui husika. Spirit Airlines haikujibu mara moja ombi la shirika la habari la Fortune la maoni kuhusu mabadiliko haya ya sera pamoja na sababu zake. Ingawa ni kawaida sana kwa mashirika ya ndege kuwa na mahitaji ya kimsingi yanayofaa kwa mazingira ya umma, ufafanuzi wa wazi wa mavazi yasiyofaa au maudhui ya kuudhi unatengeneza hatari ya utekelezaji usio thabiti na unaweza kusababisha abiria kutokuridhika au hata mgogoro wa kisheria, alisema Joe Cronin, rais wa International Citizens Insurance inayotoa mipango ya bima ya kusafiri. Mabadiliko ya sera ya Spirit Airlines huenda yalichochewa na tukio lililotokea Oktoba mwaka 2024 ambapo abiria watatu wa Spirit Airlines walidai kufukuzwa kwenye ndege kwa kuvaa crop tops. Tara Keida alikuwa na rafiki yake Teresa Araujo kwenye ndege hiyo kutoka Lux kwenda New Orleans nchini Marekani, na wote walikuwa wamevaa crop tops zinazoonyesha kiasi kidogo cha eneo la tumbo. Kead aliambia ABC News kuwa mhudumu wa kiume wa ndege aliwaambia kwamba wavae kitu kingine. Kead alisema walimuomba mhudumu huyo kwamba kuonyesha sera ya mavazi ya shirika hilo la ndege, na abiria mwingine aliyekuwa mbele yao Kala Haga alisikiza marumbano hayo na kusema kuwa hali ya hewa kwenye ndege hiyo ilikuwa na joto mno kwa kuvaa sweta. Haga naye alikuwa amevaa crop top na akasisitiza kwamba kama mavazi Kead na Araujo hayakuwa yanafaa, basi yake pia hayakuwa yakifaa. Kutokana na hayo, watu hao wazima wote watatu pamoja na mtoto wa Haga walifukuzwa kwenye ndege. Kabla Spirit Airlines kubadilisha mkataba wake wa usafirishaji mnamo Januari 22 mwaka 2025, ilitoa taarifa ifuatayo kwa ABC: mkataba wetu wa usafirishaji, hati ambayo unajumuisha viwango vya mavazi kwa wageni wote wanaosafiri nasi. Tunachunguza suala hili na tunaendelea kuwasiliana na wageni kuhusu uzoefu wao. Imeelezwa kuwa licha ya kanuni hizi kuwa ngumu kwa baadhi ya wageni, lakini kuna mashirika mengine pia ya ndege maarufu ambayo yamekuwa na kanuni ama taratibu kama hizi, ikiwemo kutokuwaruhusu watu kuingia kwenye ndege wakiwa peku ama mavazi yote ambayo yanaonyesha baadhi ya maungio ya miili yao. Hii hapa ni SnS Management.